Naam, tukiwa tunasubiria ujio wa Wydad Casablanca kuwasili nchini Tanzania. Kumbuka weekend hii watakuwa na mchezo dhidi ya wenyeji wao Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba akiwa ametoka kufanya vizuri dhidi ya mtani Yanga Afrika kimpa mabao 2-0 katika mechi ya ligi kuu NBC Premier League msimu huu. Wydad Casablanca anakuja. Watanzania wengi wanasubiri kuona Jumamosi hali itakuwaje katika ligi ya mabingwa Afrika. Kumbuka hii ni Zilizojiri na ndugu yangu Abdul Mkenge. Karibu.
Wydad wanaingia leo. Wanakuja kucheza dhidi ya Simba. Of course mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kitu pekee ambacho ninauhakika nacho kwa 100%, yani naweka nacho 100% katika uwanja Benjamin Mkapa kitakachokuwa ni Simba watakuwa na namba kubwa ya watazamaji kiwanjani, kwa sababu matokeo yao ya mechi iliyopita ya dabi yataenda kuchagiza katika mchezo huo dhidi ya Wydad Casablanca. David, asikwambie mtu, mashabiki wa Simba mioyo yao kwa sasa ni yani kama wamefuta afu wanaanza upya. Yani kumfunga Yanga sawa, unapata pointi 3 kama ambazo labda unaweza unapomfunga Ihefu, lakini zina thamani na maana kubwa unajua kwao, na hata kwa upande wa Yanga hivyo wakimfunga Simba
Ndio.
pointi ni zile zile 3 ambazo Yanga labda angezipata angewafunga hata sijui ya Kagera Sugar, lakini ukimfunga mtani ni kama zinakuwa zaidi ya pointi 3, zinaenda kutuliza vitu vingi ambavyo katika timu labda havikuwa viko sawa.
Ndio.
Kwa kwanza, mechi ya Jumamosi natarajia kutakuwa na namba kubwa ya mashabiki kiwanjani, watachukuana huko, sijui mpira pesa tawi, sijui nguvu moja, sijui wekundu wa Terminal, sijui wekundu wa Upanga, wekundu wa Wazo, unajua watatoka wote huko, wataenda uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kwenda kuanikiza
Ndio.
hiyo mosi. Lakini Devi,
Ndio.
kujaa kiwanjani ama kuanikiza kiwanjani ni jambo moja, lakini kwenda kucheza dhidi ya huyo mpinzani wako ili ni jambo lingine kabisa ambalo wale wote walikuwa wanakuja huko ama wanapigia zumari, sijui atoki mtu, hao ni watu ambao hawaingii uwanjani.
Ndio.
Uwanjani atakuwepo kama John Bocco, kama kina Chama, kama kina Mkude watakuwepo hapo, na huko watakuwepo wanaume wengine 11 kinapigwa. Wanaamua mchezo hapo ni mabenchi mawili, benchi la Wydad na benchi la Simba, kikosi cha Wydad na kikosi cha Simba. Sisi tena wapiga makelele tunakuwa tuko huko juu, hatuwezi kuingia kwa sababu tukisema labda Wydad wanacheza na sisi na sisi mashabiki pia tukaingia, ama wanachama wakaingia, ama watazamaji wakaingia uwanjani, huo sio tena mpira kwa Shaolin Soka. Lakini watakuwepo wachezaji wenyewe kwa wenyewe, yani wachezaji zidi wachezaji, mabenchi itakuwa ni makocha wataulizana mbinu, wataulizana maswali katika mbinu za kiufundi.
Ndio.
Mgunda na mkocha wake mkuu Robertinho atafanya hiki, kocha Wydad naye atamjibu kwa mbinu, pia atamuuliza maswali. Kwa hiyo natarajia mchezo utakuwa mgumu katikati ya uwanja, lakini nikiwatazama Wydad, unajua ndio mabingwa watetezi, unajua.
Na ni kweli.
Na hata katika mizania wanapewa nafasi kubwa sana ya kwenda kushinda. Lakini advantage ambayo Simba wanayo, watakuwa nyumbani na waliwahi kuwatoa mabingwa waliokuwa mabingwa watetezi huko nyuma na Zamalek. Nadhani kila mmoja anakumbuka kilichowahi kutokea mwaka 2003. Tena Simba ikiwa na mchezaji mmoja tu kutoka nje kipindi kile, alikuwa ni Ramazani Waso peke yake. Lakini walikuwepo kina Christopher Alex Masawe, walikuwepo kina Matola ambaye leo ni sehemu ya benchi la ufundi la Simba. Walikuwepo kina Joseph Kaneki Golota, Emmanuel Gabriel, namba kubwa ya wachezaji wa ndani walikuwepo, wa nje alikuwa ni mmoja tu, Ramazani Waso peke yake. Kwa hiyo wana tayari kuna kitu akikisema wanayo reference ya kuikimbilia. Nyinyi mnasema labda sisi hatuwezi kuwatoa, lakini sisi kuna mwaka tuliwahi kufanya, tulifanya hiki na hiki na hiki na hiki, na reference wanaweka mezani, unajua. Kwa hiyo inaweza kama ikawa inakuja hivi na inakataa, lakini Mwisho wa siku namba hazidanganyi. Lakini mlima ni mrefu. Mlima ni mrefu ambao Simba wanaenda kupanda. Of course hatuwezi kusema ni haiwezekani. Kwenye mpira kuna neno ngumu, lakini haiwezekani huwa ipo. Unaweza kusema haiwezekani ikaenda pale uwanjani ikatokea vile ambavyo watu wengi hawajatarajia. Mwisho wa siku huwezi tena kuyameza maneno yako na ushatoa kwa mtaani huko.
Mtazamaji anayetutazama hivi sasa, lakini pia mshabiki na mwanachama wa Simba Sports Club atakuwa na maswali pengine utofauti wa Raja Casablanca na Wydad Casablanca ni upi, Mkenge?
Tofauti kama iko basi ni ndogo ndogo mno, kwa sababu ni timu zinazotokea eneo moja. Ni kama mnavyoona Simba na Yanga. Yanga anatokea Twiga na Jangwani, Simba anatokea pale mtaa Msimbazi. Tofauti ni ndogo sana. Tazama hata majina, Wydad, Raja. Kwenye kuwekeza vitu vingi viko sawa, coaches, mabenchi ya ufundi, unajua. Yaani hizi timu ambazo zimewekeza kweli kweli. Na kumbuka hata dabi yao wiki iliyopita ni dabi ambayo ilikuwa imeshika. Yaani kila mmoja ndani ya Morocco amekaa concentration ipo katika hiyo mechi, unajua. Kwa maana utofauti ukiniuliza David, labda inaweza kuwa tofauti. Wydad alikuwa mabingwa msimu uliopita. Unajua Wydad walikuwa mabingwa mashindano haya, na labda na bingwa anapaswa kuwa mmoja, unajua. Lakini vingine na hapo tofauti hakuna. Yeah.
Sawa. Ipi nafasi ya Simba Jumamosi?
Nafasi ya Simba David ni ngumu kwa sababu ngoja nikwambie kweli.
Ndio.
Mpira sasa hivi Afrika upo nchi mbili. Mpira upo Senegali, Afrika Magharibi, na mpira upo Morocco, Afrika Kaskazini. Ukitazama Senegali, wao wanafanya vizuri katika eneo moja, kwenye national team level wanafanya huko vizuri. Sidhani kama katika hatua hii kuna klabu ya Senegal wameingia, sidhani. Lakini Morocco wanachokupa kwenye timu yao ya taifa, wakina Azzedine Ounahi, wakina Yusuf Bono, wakina Ashraf Hakimi, wakina nani bwa mdogo juzi ameingia katika skendo kubwa, Ashraf Hakimi.
Ashraf. Kwamba pesa zake zote amemwandikisha mama.
Ashraf Hakimi anamiliki mama. Ndicho kinachofanyika hata katika club level, kwa sababu David, kumbuka
Ndio.
makombe yote kasoro kombe labda la nini la club nini ya kombe la mataifa Afrika ndo liko Morocco ambalo analo Senegal. Lakini club level Champions League Wydad. Nini kingine tena ile shirikisho Berkane, RS Berkane, na timu yao ya taifa unaona the way inavyo deliver.
Sawa sawa.
Mechi ya mwisho wamaliza mechi ya kirafiki katika uwanja wa Mohamed wa tano wa mafunga Brazil.
Sawa sawa.
Unaweza kuona nini ambacho kipa sasa hivi Morocco. Kwa hiyo Simba na kazi ngumu, wana kazi ngumu ambayo ukiniambia ni washauri ama nafasi yao, wanapaswa kuimaliza mechi hapa kwa Mkapa.
Sawa, huo ni kwa upande wa Simba Sports Club ambaye Jumamosi anatarajiwa kushuka dimbani dhidi ya Wydad Casablanca. Kumbuka hao ni mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa Afrika. Jumapili Yanga Afrika watakuwa ugenini nchini Nigeria dhidi ya wabaya wao Rivers United. Kuna kisasi hapo Mkenge.
Yani
Yanga imetoka kupoteza dhidi ya Mtani goli 2-0. Washabiki waliondoka kichwa chini, wachezaji wakiwa wamenyong'onyea. Hapa tunatazama Yanga wataingia namna gani, Mkenge?
advantage waliokuwa nao Yanga, wana coaches Cedric Kaze na kocha wake mkuu Professor Nasreddine Nabi, ni watu ambao very experienced, unajua watakaa na wachezaji wao. Jamani, tumepoteza mechi dhidi ya Simba. Of course ni mechi inayotuuma, tumepoteza dhidi ya mtani wetu, gap ya pointi imepungua kutoka 8 mpaka pointi 5, lakini tunapaswa kusahau kila kitu. Hii mechi imeshaisha. Tunaenda katika mechi mpya ambayo mashindano mapya katika nchi mpya, mwamuzi mpya, kila kitu kitakuwa ni kipya. Na kingine advantage ambayo Yanga wanayo, wana wachezaji ambao pia ni well experienced, sio wachezaji ambao labda mechi inaweza kwa mashabiki itaendelea kubaki, yani kama doa linabaki da sisi ujue Simba ametufunga, unajua hizi. Lakini kwa mchezaji kama ni Kibangala, Amewahi kucheza katika level ambayo ni kubwa kabisa ya fainali ya klabu bingwa Afrika, shirikisho. Kwa hiyo sio mtu ambaye labda atajisikia unyonge ama ni vipi kupoteza na Simba labda imuathiri kuelekea mechi ya Rivers United. Mimi siamini. Kubwa nilichopaswa kufanya ni kuitoa tena hiyo mechi. Mechi imeshaisha kwa sababu hairudi tena. Wala matokeo huwezi kuchukua ubao nini blackboard ile ukafuta, unajua tayari matokeo yatasimama hapo na rekodi tayari ishaandikwa tarehe 16 mwezi wa 4.
Ukafuta.
Simba alikutana Yanga akashinda mabao 2-0, goli kafunga Kibu Dennis la pili, goli la kwanza kafunga Inoki Inonga. Inabakia hapo, lakini maisha mengine yanapaswa kuendelea.
Sawa sawa. Kuendelea. Ndio.
Kwa hiyo Yanga wao wataingia. Kumbuka kwanza mara mwisho Yanga alipocheza dhidi ya Rivers haikuwa Yanga ambayo leo ipo.
Ni kweli tunazungumzia squad.
Unajua vitu vingi sana haianzi katika squad, vitu vingi sana havikuwa katika sura hii ambayo Yanga leo wanayo.
Sawa sawa.
Unajua mimi naamini Yanga wana timu ya kuwafunga Rivers. Yeah.
Sawa. Lakini tukiwa tumemalizia hivyo, unasema Yanga na nafasi hiyo, kuna kumuunga mkono Mheshimiwa Waziri na kampeni yake ya Waziri Gwajima, kampeni yake ya kupinga ukatili.
Yeah. Ukatili, masuala ya ukatili
Hii tunaizungumzaje Mkenge hii?
tunapaswa kuibeba. Shida kubwa sana unakuta kama sisi wanaume labda tunakutana matukio ya kikatili, matukio ya ukatili pia na unyanyasaji wa kijinsia, lakini unajua mimi mwanaume ujue kwenda mbele, ujue nimepigwa na mke wangu.
Ndio, ndio. Inakuwaje yani?
Sasa kinachotokea unaishia kuungua tu moyoni.
Sawa sawa.
Lakini tarehe 27 mpaka tarehe 29 litakuwepo kabisa jukwaa la kwenda kuzungumzia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na masuala ya ukatili. Na kwa sasa labda unaweza ukapiga namba 116 kwa ajili ya kupata lilifu ya popote pale, kupata lilifu ya unachokutana nacho.
Sawa sawa. Yaani kokote kama kuna ukatili. Sawa. Lakini kumbuka kwenye hili kwenye hii zilizojiri tunapewa nguvu kubwa na Zahoro matelefoni. Ukiwa unahitaji simu janja, simu janja kwa Mkenge, ukiwa unataka simu janja unawacheki matelefoni wale. Unajua wataalamu wa uuzaji wa simu.
Ni kweli wana iOS na smartphone mbalimbali.
Simu mbalimbali, si ndio bwana?
Kwa ni wewe tu mwenyewe na uzuri ukienda kwa Zahoro, kati ya kila kiwango ulichokuwa nacho unapata simu.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini pia kwa upande mwingine tunaye GSM. Unajua GSM hawa wana bidhaa mbalimbali. Wakumbushe kidogo Mkenge.
Of course na kipindi hiki ambacho cha sikukuu, leo ni Jumatano, sikukuu inaweza ikawa Jumamosi ama Ijumaa.
Leo ni Jumatano. Ndio.
Ni wazazi kuwachukua watoto wao na kuja katika maduka GSM Splash, GSM Sports, kuja kuwatafutia viwalo vya sikukuu.
Sawa sawa.
Inaweza isiwe hapa Salamanda, inaweza ziko sehemu nyingi, iko Msasani Mall, iko Pugu Mall, Mandela Road kule. Kuna sehemu nyingi sana ambazo ukienda
Yaani unapata kile ambacho unachokitaka.
mimi siamini kama unaweza kumchukua kijana wako mkaenda afu mkakosa. Mimi siamini.
Sawa sawa. Sawa. Asante, na neno hilo tunaweka nukta kwa Abdul Mkenge. Kumbuka jina langu ni David Felician, nyuma ya kamera tunaye Amani Ndimbo, ndiye anasababisha hii haya yote mabalaa ambayo unayaona. Jukumu lako ni tutembelee pale YouTube, subscribe pale ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV, lakini komenti yako ni muhimu sana, sisi tutasoma nayo. Instagram pale tu follow Manara TV underscore, hiyo nao pia inakuwa inaleta kidogo mvuto. Asante na siku njema.